Umeisha wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Tumepoteza kwa takribani magoli 2-0. Kwanza tukianza kwenye mchezo wenyewe, tumeuangaliaje huu mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu na mchezo ulikuwa mzuri. Awali ya yote natakiwa tushukuru na tumuombe mama msamaha kwa kitu ambacho kimetokea. Kufungwa nyumbani na tiketi tumenunuliwa uwanja mzima ni tumemfedhehesha mama. Japo Morocco sio taifa dogo. Yaani ukizungumza kimpira Morocco ni ina nafasi kubwa sana kwa kombe la dunia kwa sababu ishawahi kufika mpaka nusu finali. Kwa hiyo sio taifa kubeza na sio taifa kulichezea chezea. Inatakiwa tuwe na heshima kubwa pindi tunapocheza na Morocco. Lakini kocha nilivyomuona leo kuingia na kuingia kama vile amekuja kuishusha hadhi Morocco. Lakini amekosea sana sababu nimeona wachezaji wote mahiri kina Msuva kina nani ambao tunajua kabisa wanatupa matokeo mapema waliweza kubaki nje. Lakini walivyoingia kipindi cha pili tunaona wameonyesha uhai, wameweza kuonyesha kitu cha tofauti. Mimi ningependa kumshauri kocha wakati mwingine ajaribu kuanzisha mwanzoni kabisa ambao unajua kabisa wachezaji wanaweza kukupa matokeo mapema na kuweza kutubadilishia taifa letu. Leo hii na ukienda nyumbani saa hizi saa 6 usiku unaenda nyumbani unaona kabisa kwamba da hata kufunguliwa mlango mtu anakufungulia mlango kwa uzito kwa sababu kwa nini umeenda kushangilia afu mmefungwa? Umeona ndo yale yale mtaani ukifika watu wanaanza kujifonya. Ah, ndo mpira wetu wa Tanzania ulivyo, ndo mpira wetu wa Tanzania ulivyo. Lakini makocha wetu wanatakiwa wabadilike. Vitu kama hivi vidogo vidogo wanatakiwa waangalie. Tumezidiwa kila position, ushaona mapema kabisa. Basi badilisha. Ulishaona huyu kipa tayari ni kipa ambaye tayari analegalega mapema kabisa. Kama ni mtu wa mpira, mimi mwanzo hatujafungwa hata goli moja. Niliwaambia mashabiki nilikuwa nimekaa nao pale, nikamwambia muone yule kipa. Kipa hafai kwenye hii mechi. Kwa hiyo kama ni kocha ambaye anatumia upeo wake haraka haraka, angeweza kumswitch mapema tu. Umeona kama kipa alikuwa ni kipa ambaye anaweza kuruka mpira bila kufikiria mpira nitaupata au siupati. Pia cha kwanza ni kipa ambaye ameweza kusababishia kufungwa magoli mawili haraka haraka. Pia cha pili nimemuona pale namba 6 yetu leo, ni namba 6 ambaye yuko hana tension kubwa kuweza kuzuia na kufanya vitu na kuweza kuzuia mipira ile ya movement ambayo inakuja moja kwa moja kwenye lango letu. Namba 6 ambaye yuko anacheza kwa zone yake na kuweza kusogea mbele. Namba 6 ambaye alikuwa anatamani naye kufunga magoli mbele, lakini alikuwa anakosea. Wale wenzetu ni wanajua mpira vizuri, wanacheza mpira kwa position, pasi zao hazipotei. Namba 6 alitakiwa atulie, acheze kama namba 6. Kuanzia kule mbele amwachie namba 8 na mawings na mabeki wafanye hii kazi ipasavyo, lakini yeye alikuwa anatamani kusogea mbele. Ulikuwa unamuona kabisa beki wetu Novatus anasogea kabisa mbele na kuweza kumwacha huyu wings wa huku anaweza kukimbia vizuri na kuweza kufanya matokeo tofauti tofauti. Kama uko unaona ile goli la kwanza, ule mpira umetoka katikati ukapitia kwa wing afu kauli katikati ukaja kwa ZH. Kwa akaweza kutuadhibu kwa sababu ule mpira ulizunguka sehemu zote tatu. Novatus wakati huo yuko mbele ya, umeona, lakini angekuwa yuko hivi karibu ule mpira usingeenda pembeni kwanza. At least angeweza kulazimisha katikati pale pale mipira ikazuiwa ukarudi mbele. Lakini makosa madogo madogo ambayo Tanzania bado tunayafanya, hayo yote tuombe Mungu Tanzania yetu izidi kusogea mbele. Lakini tukiendelea na mipira kuweza kutengeneza wachezaji na kuwaamini moja kwa moja itakuja kutukosti wakati mwingine. Kocha apate muda mzuri wa kuweza kukaa na wachezaji wa kikosi cha taifa, azidi kuona huyu anafaa huyu hafai. Kwa sababu nilichokiona kocha alichokifanya, kafanya kama kuwapumzisha wachezaji ambao wamecheza kule. Hayo ni makosa. Mchezaji hapa atakiwa kupumzishwa kiasi hicho. Mchezaji yeye ni kama mazoezini tu. Hapa akicheza ni kama mazoezi pia vile vile. Kuna kitu ana gain na anazidi kuongeza vitu. Ungeweza kuwaweka wale wale ambao walikuwa wamecheza kule na kutuonyesha uhai na kutupa matokeo, tungeweza kupata hata ushindi kwenye timu yetu.
Bwana, ni sahihi sasa hivi kumshushia zigo la lawama kocha kutokana na aina ya mpinzani wetu tuliokutana naye?
Japo sio sahihi sana, ila kuna kipengele natakiwa tuongee kimpira zaidi. Unajua kocha alichokosea, alitaka kuwapumzisha kama nilivyokuambia, alitaka kuwapumzisha wachezaji wengine, lakini yale ni makosa. Wale wachezaji ni wachezaji wanaweza kujituma na kuweza kufanya kazi yao ipasavyo. Wamekuja kwenye kikosi cha taifa kuweza kucheza mpira. Lakini laiti kama wangeingia wale wale, wangeonyesha, kama wangeonyesha kuchoka, basi ndo wangeingiza nguvu kazi nyingine na kuweza kunania.
Okay.
Umeona?
Bwana, sasa kwenye hili kundi letu Zambia leo amepoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Algeria ambao na Niger ambao tuliwafunga sisi. Kuelekea kwenye mchezo unaofuata nini kifanyike?
Kocha aongeze ubunifu, azidi kukaa chini na wachezaji wake, awape somo vizuri, awaambie hizi sio klabu, hii ni Tanzania, hii ni timu ya wenye nchi wenyewe. Umeona, ndio maana hata rais anaingia mfukoni kutoa pesa yake kuweza kulipia watu wote viingilio. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa afikirie kitu gani kikubwa kinatakiwa kifanyike kwenye timu yetu ya taifa, akifanye ipasavyo. Kufungwa fungwa hivi sisi hatujazoea. Kufungwa fungwa hivi sisi timu yetu ya taifa ni tunaishusha hadhi taifa.
Taifa itakuwa haiendelei mbele. Unajua Tanzania inatakiwa izungumzwe Ulaya, kila mchezaji atakiwa izungumzie Tanzania na kila wachezaji wanatakiwa wafeel kuja kuona Tanzania kunafanyika nini. Lakini tukiendelea kufungwa hivi na klabu ambazo zina majina mbele, unajua Morocco kama mechi ya leo imeangaliwa na tuseme dunia nzima. Umeona? Kwa hiyo tungeonyesha uhai kuweza kumfunga Morocco, tungetia uoga kwenye nchi nyingine kusema kwamba Tanzania soka lipo la kutosha.
Okay. Bwana, tumaliza.
Nashukuru.
Hamna jipya.
Hamna jipya, acha tukalale na huzuni.
Tunaenda kulala?
Na huzuni.
Bwana basi sawa.
Nashukuru bwana.
Usiku mwema, asubuhi njema.
Tuseme nusu kwa nusu.